Katika siku za mwisho neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yahrusalemu, na sheria kutoka Sayuni. Isaiah alitabiri, mataifa yatapenda jina la Yahweh, na kubarikiwa wale wanaoitii sabato. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yahrusalemu. Wanaohifadhi sheria ni wateule wa kweli, wasio na sheria kwao hapana asubuhi. Yeremiah alifundisha, mataifa watajifunza na kuliitia jina lake, watajengwa kati ya watu wake. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yahrusalemu. Masihi alisema wazi, neno lihubiriwe kuanzia Yahrusalemu kuenea kwa mataifa. Paulo alifuata sheria, ikiwemo sabato takatifu. Sikukuu za Yahweh alizishika kwa uaminifu. Yeah. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yahrusalemu. Kumwamini Masihi ni kutii sheria zake. Alisema hakutakuchagua bali kuitimiliza. Dunia imetiwa giza na kufuata mambo mbaya, laana imeila dunia kama nabii Isaiah aliona. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yahrusalemu. Heri mtu atendaye hayo, shikaye sabato takatifu. Usitie unajisi au shikaye mkono wake. Usifanye uovu wowote, bali shike amri zake. Yahweh atubariki tukitii sheria zake. Yeah. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yahrusalemu.